Nilikueleza kwamba nitakuwa nakuletea movies zinazopatikana katika application mpya inayofanya vizuri sana sasa hivi, inaitwa Platinum Media. Hii ni application ambayo unapata movie mbalimbali za Kiswahili mpya na za zamani, classic na zingine, kwa shilingi 1000 kwa siku, 5000 kwa wiki ama 12,000 kwa mwezi. Sasa leo nakuletea hii hapa kwa ufupi, filamu inayofahamika sana inaitwa Nakwenda kwa Mwanangu. Starring ni JB pamoja na marehemu Mzee Majuto au King Majuto. Moja kati ya filamu amazing kabisa. Mzee yuko kijijini, mwanae yuko town, anakwenda kumtafuta mwanae ambaye amefanikiwa, ambaye ndio JB kule. Jamani, mwongozaji wa filamu. Moja kati ya scenes ambazo zinachekesha sana ni hii hapa, ambayo Mzee Majuto kashafika nyumbani kwa JB, then anajumuika naye katika sehemu ya kazi.
Kigugumizi, mabreki mengi. Gaga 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 gaga. Wewe mtoto wangu.
Mzee, unajua kuigiza?
Mimi naweza ndio.
Ah.
Kwa hiyo uone vitu hapa. Sema mama.
Hebu twende.
Baba, hivi kwa nini hutaki kusikiliza kitu ambacho moyo wangu unachokihitaji babangu? Nimekuwa nikikusikiliza wewe maisha yangu yote. Kwa nini hutaki kusikiliza ombi langu moja tu baba, mimi kuwa na Sam?
Sam ni nani? Pumbavu wewe.
Baba.
Mimi ni baba yako. Wewe ni mtoto tu na utabakia kuwa mtoto wangu. Toka hapa. Umeona hiyo?
Nani amepiga makofi? Hebu rudia. Wewe mzee Kamba rudia.
Sam ni nani? Wewe ni mtoto wangu, utabakia kuwa mtoto wangu. Pumbavu, toka hapa. Wewe Joshua ulisema mimi siwezi kuigiza. Wewe kama sio mimi kipaji changu, wewe ungekuwa na kipaji?
Mzee. Umeigiza vizuri sana.
Ndio.
Nafikiri huyu mzee ana kigugumizi.
Kwa hiyo hii hapa ndio sehemu ambayo JB akagundua kwamba mzee anaweza kuigiza, na ndio unaona hapo mzee anavyotamba.
Hii nafasi yake.
Hii ni scene, moja kati ya scenes ambazo huwa zinavutia sana, lakini zipo nyingine nyingi kama ile sehemu ambayo anaamka usiku, anapika, anapigia kelele, wanaamka wanamchungulia. So Nakwenda kwa Mwanangu ni filamu ambayo ni classic movie ambayo nakumbuka kwenye safari za kwenye mabasi mara nyingi sana nimewahi kuona wakitazama hii filamu na haichoshi. Kwa hiyo wewe sasa hivi kama unahitaji hii filamu, don't worry, unaweza ukaipata vile vile kupitia application hii hapa ya Platinum Media vizuri kabisa. Kwa siku unalipia shilingi 1000, kwa wiki unalipia shilingi 5000, kwa mwezi 12,000. Sasa chagua mwenyewe kama unaweza kuziangalia filamu zote hizi ambazo zimo kwenye application hii hapa. Hizi zote hizi ni filamu nyingi sana. Surprise hii ni movie mpya, lakini kuna movie nyingine nyingi. Nyingine nitakuletea mpaka movie classic za Kanumba marehemu zipo zote hizi. Unaona Magic House, Young Billionaire, Kisa, filamu kama Senior Bachelor, Siri ya Giningi, Madam yake Wema Sepetu. Zote hizi zitakuwa nakuletea scenes ambazo zinavutia zaidi. So cha kufanya tafadhali, kama unapenda kutazama filamu mbalimbali za Kiswahili kwa kiasi kidogo kabisa cha pesa, 1000 imagine kwa siku, 5000 kwa wiki na 12,000 kwa mwezi, tafadhali download application hii ya Platinum Media kupitia Appstore pamoja na Google Playstore. Au vipi? Enjoy ukiwa unasafiri, uko nyumbani, uko bored, bando lako tu utaenjoy filamu nyingi sana. Fanya hivyo na nitakuletea nyingine nyingi hapa, so endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu zaidi unyama kutoka kwenye application hii ya Platinum Media.